Of course, ikiwa ni wiki tatu tu zimepita tangu zisambae picha zake za harusi zikifuatiwa na taarifa ya kuvunjika kwa ndoa yake, mkali wa R&B Bongo Ben Pol ameiteka tena mitandao ya kijamii jana, na safari hii ni kwa kusambaa kwa picha ambazo zinamwonyesha akiwa msikitini pamoja na picha ya cheti cha uthibitisho wa kubadili dini. Iko hivyo, Ben Pol aliposti picha 9 kwenye akaunti yake ya Instagram pamoja na Twitter ambazo zinamuonyesha akiwa msikitini, msikiti unaodaiwa kuwa ni Masjid Maamur ulioko Upanga, Dar es Salaam, na alisindikiza picha hizo kwa caption ya Bismillahirrahmanirrahim, kisha tarehe ya kuposti ambayo ilikuwa ni 23 ya mwezi wa 10 2020. Iko hivyo, picha ya cheti chake cha kubadili dini ilisambazwa na watu wengine mitandaoni ambayo inaonyesha amebadilisha dini kutoka Ukristo kwenda Uislamu, na katika cheti hicho ikaonekana pia amebadilisha jina lake la kwanza kutoka Bernard kwenda Benham. Bwana bwana. Mwananchi Digital ilikwenda mbali zaidi na kumtafuta Ben Pol kwa njia ya simu ili athibitishe au kutolea ufafanuzi kile ambacho kinaendelea mitandaoni. Hata hivyo hakupokea simu, na alipotumiwa meseji kwa njia ya kawaida na WhatsApp, Ben Pol hakujibu licha ya kwamba meseji hizo zilionekana kumfikia, halafu pia akazisoma. Aidha, post ya Ben Pol imepokelewa kwa namna mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Sasa baadhi ya watu hasa mashabiki wameponda uamuzi wake, huku wengine wakimpongeza, hususan wasanii. Mwanamuziki Diamond Platnumz alimpongeza kwa kuandika mashallah, wakati Ommy Dimpoz alicomment na kuandika mabrok mabrok. Wengine waliotoa neno ni rapa Mwana FA pamoja na Fid Q pamoja na mwigizaji Idris Sultan na watangazaji kama vile Salama Jabir pamoja na DJ Feti. Nikurudishe nyuma kidogo. Kabla ya kubadilisha dini, Ben Pol alifunga ndoa ya kimya kimya na mpenzi wake ambaye ni mfanyabiashara kutoka Kenya anayefahamika kwa jina la Annelisa, ndoa ambayo kwa sasa imevunjika, huwezi amini. Pia kuhusu imani, kwa mujibu wa karibu wa familia yao, inadaiwa kuwa wazazi wake wote wawili ni Wakristo wa dhehebu la Roma. Sasa tunaendelea kumtafuta Ben Pol ili atupe ufafanuzi wa kinachoendelea. Iko hivyo, cha msingi ni kuendelea kubaki kwenye tovuti yetu pamoja na mitandao yetu ya kijamii for more info. Mimi naitwa Innocent Mashauri, till next time, enjoy.